Nia moja, taifa moja.
Abiria, habari ya asubuhi.
Njema njema.
Habari ya asubuhi. Habari ya safari. Mimi naitwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu, ni kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Kwanza niwakaribishe mkoani Morogoro. Karibuni sana Morogoro. Morogoro tuko salama. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Ni kipindi ambacho uzoefu umetuonyesha kwamba kunakuwa na matukio mengi sana ya ajali. Lakini sio matukio tu ya ajali, lakini vile vile hata matukio ya uhalifu. Sababu ni kwamba watu wengi wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana kunakuwa na ongezeko la vyombo vya moto vinavyotumia barabara. Mimi naamini kabisa madereva mkiwa makini, tutavuka salama na tutaingia mwaka wa 2023 tukiwa salama. Inasikitisha sana ajali hizi zinapotokea, Watanzania wanapoteza maisha, Watanzania wanajeruhiwa, kitu ambacho kinaleta simanzi kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwatake kuchukua tahadhari na kuendesha kwa umakini mkubwa sana. Ajali nyingi zinazotokea zimekuwa zikisababishwa sana sana na mambo makubwa matatu.
Kwani kuna baya mara nyingi ndo tunapofanyaga, hakuna baya linaongelewa.
Jambo la kwanza limekuwa ni mwendo kasi. Mwendo kasi, mwendo kasi, mwendo kasi. Mnaendesha kwa mwendo kasi bila sababu. Lakini kingine cha pili, mna overtake ovyo. Mnayapita magari yaliyoko mbele yenu bila kuchukua tahadhari. Hizi alama za barabarani mnazijua, mnashindwa kuzizingatia, mnashindwa kuzielewa. Hizi alama zinapozuia, alama ikikataza kwamba usitumie, tayari upande mwingine inamruhusu dereva mwingine kutumia. Sasa wewe usipoizingatia, imekuzuia kwamba hapa usi overtake, alafu wewe uka overtake, utakwenda kugongana uso kwa uso na gari nyingine inayotoka upande wa pili. Kwa hiyo nataka mzingatie hizo alama, mzingatie kweli kweli. Na mimi niseme kwa dereva mzembe, kama unaona kwamba wewe ni mzembe, hutaki kufuata sheria na hutaki kuzingatia alama na michoro ya barabarani, ni afadhali kabisa ukaacha kazi hii ya udereva. Rudisha basi la mtu, rudisha basi la mtu, rudisha gari ya mtu, sio kuja kutuletea ajali huku barabarani, sio kuleta ajali huku barabarani, sio kuja kuua Watanzania, sio kuja kujeruhi Watanzania. Kwa hiyo kamanda wa polisi wa mkoa, ninyi wenyewe mnaniona niko barabarani, nia ni kuhakikisha kwamba mnapita salama katika mkoa wetu wa Morogoro, lakini mnakwenda pia mnapita salama katika mikoa mingine kote mnakokwenda, na mnahakikisha mnawafikisha hawa abiria salama katika maeneo yote wanayokwenda. Nisisitize kwamba tutachukua hatua kali sana. Tutachukua hatua kali sana kwa dereva yote ambaye hatazingatia sheria. Tutawakamata, tutaweka mahabusu, tutawapeleka mahakamani, na mwishoni tutafungia hizo leseni, kwa sababu hamtaki kufuata sheria, kwa sababu hamtaki kuzingatia sheria. Hatuwezi kuendelea kuwa na madereva. Tunataka kuwa na madereva bora, sio bora madereva. Tunataka madereva bora, sio bora madereva. Kwa hiyo mimi niwatake tuendelee na safari. Hawa abiria mnaowaona hao, wafikisheni salama. Zingatieni mwendo. Unapopaswa kwenda kilomita 50 kwa saa, nenda mwendo huo huo. Na niwaeleze kabisa kwamba katika mkoa wetu wa Morogoro tayari tumeisha waelewesha wananchi. Tatizo lenu mnafuata sheria pale mnapomuona askari, ndipo mnazingatia sheria. Sehemu usipomuona askari, basi unakimbia vyovyote unavyotaka. Sasa wananchi wote katika barabara hizi mnazopita Morogoro, tumeshawaelimisha, wanatembea sasa hivi kalamu na karatasi. Wakikuona unapita ovyo, usimami kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, unakimbia ovyo, una overtake ovyo, wana noti.
Wanaandika na tayari nimeshawapa namba yangu ya simu, watanipigia kwamba gari fulani, hili ni gari la mshikamano, limepita hapa muda huu sasa hivi, dereva anaendesha ovyo, dereva azingatie alama na michoro ya barabarani, dereva ana overtake ovyo. Akisha nijulisha mimi nitalikamata hilo gari, nitalikamata. Na wewe dereva ambaye ulikuwa unaliendesha nitakutafuta, nitakutia mbaroni na tutakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria.